Karibu katika mwezi wa Oktoba. Mwambie Bwana akujalie na afya njema. Mwambie Bwana akulinde mwezi wa Oktoba. Katika jina la nani? Nataka kuingia katika neno kwa haraka leo, mniruhusu niende kama Kipchoge na mniruhusu kwa leo, kwa maana ninataka kufikisha ujumbe fulani, naona hii masaa itanikimbiza. Naomba niingie kwenye neno, na by the way nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Ogutu kwa wageni wetu, si hata hiyo ningesahau. Kwa wageni wetu walipewa nafasi, walipewa nafasi, iko shida hii. Asante sana. Tuingie katika neno leo, ni direct na neno ya siku ya leo nazungumza kuhusu, nimekuwa nikifunza about the spiritual hammer, nyundo ya kiroho. Nimefunza kule Yordani na ninafunza hapa na nina kusudi ya kuifunza LCA mzima, the spiritual hammer, nyundo ya kiroho. Salimia mwenzako mwambie nyundo ya kiroho, the spiritual hammer. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba the word of God, it is like a hammer. Why does the Bible demonstrate that the word of God, it is like the hammer? Sasa sijui nini kinakuja, fundi fama ni mkubwa ya mjengo, nini kinakuja kama wazo yako ukisikia nyundo? Kujenga. Na si unatumia nyundo hata kubomoa? Nyundo leo naifunza kwa njia tatu. Ya ngapi? Three functions of hammer. Andika hivyo. Three functions. Na leo mniruhusu nifunze polepole tu. Ndio maana nimesema nitaokoa muda. The three functions of hammer. Yani kazi tatu ya nyundo. Now I want you translate spiritually. Number one, it breaks. Number two, it builds. Number three, it shapes. Number one, it breaks. Number two, it builds. And number three, it shapes. Hizo tatu. Inajenga, inabomoa na inaweka laini. Kijana rafiki yangu, kuna vitu nililetea, nipatie. Hata hiyo kwa babu nipatie. Mimi nataka kufunza practically, we translate spiritually. Si ni sawa sawa? Toi hapo watu wakai. Najua mimi niko na sauti kubwa naweza weka iti ndio nisikie mwenye asemi ya amen. Bwana asifiwe sana. Leo nimepewa discipline ya kwamba nisitoke hapa kwa sababu ya hii kamera. Sasa mkiniona nikichezea hapa si kwa ubaya leo. Mimi to sina tukeigwa tuthiete huko. Sasa discipline nimepatiwa na mtu wa kamera, ameniambia usitoke hapo leo. Na sasa ni vyema kwa vitu ambazo nimekuja nazo hizo sasa. Naona leo kana nyundo. Imagine mmoja kuita nyundo soke wae kunyita kiugo. Si inaweza kuwa dhambi kubwa sana. Ingĩnyitwo nĩ thigari acoke akore briefcase na nyundo rĩ. Tonyetwo mũici ndathi gũbunja kwene. Alafu sasa tuko na nyundo. Elda, mhubiri amebeba nyundo. Na nimesema ya kwamba rĩu andũ maraigua ũrĩa ngwenda kuga, wacha nisome neno. In the book of John chapter number 8, Elder, tafadhali naomba Mr. Ndongo upatie Elder microphone atusomee kwa lugha moja. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 33. In the book of John chapter number 8 verse 32, it breaks the chain of sin. Inavunja minyororo ya dhambi. The function of hammer, nimekwambia namba ya kwanza, it breaks. Now I want to see how does the hammer breaks the chain of sin. In the book of John chapter number 8 and verse 32.
Biblia inasema hivi, tena naifahamu kweli,
Inasemaje? Aha. Na ifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ifahamu kweli, nayo kweli.
Punguza sauti kidogo tu isichome haya masikio sana. Na ifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ni nani anawekwa huru? Ni yule mtu ambaye amekubali kuokoka, ndiye anawekwa huru. Huyo ni mtu ambaye alikuwa ameshikwa na minyororo ya dhambi. Kristo mwenyewe akafa msalabani, akakatakata ile minyororo. Nataka uimagine mtu ambaye ako kwa gereza, amefungwa miguu, akafungwa mikono na minyororo. Sasa neno la Kristo likate ile nyororo kwa mikono na ikate kwa miguu yake. Si yule mtu anasikia akiwa huru? Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyo. Ni nini kinavunja minyororo hii? Ni neno la Bwana linavunja minyororo iliyo katika mikono yako, minyororo iliyokuteka mateka. Neno la Bwana linapokata minyororo hiyo, unawekwa huru. Sisi tumewekwa huru kwa kifo cha Kristo. Sisi hatujakamatwa tena katika mateka ya dunia, kwa maana kile kilikuwa kimetukamata Mungu mwenyewe alikikatakata kupitia neno na damu ya Kristo. Sasa sisi hatuyuko mateka wa shetani. Praise the name of the Lord. Neno hilo limesema ya kwamba nilishajua ya kweli mumekwisha kuwekwa huru. Tumewekwa huru sisi, tumeokoka. Ni neno ambalo lilivunja minyororo ya dhambi. Tulikuwa tumeshikwa mateka kwenye dhambi. Hapo ukiuliza watu wengi wenye walikuwa wameshikwa kwa dhambi, hata wengine kama ni mtu angeambia watoe wangeshindwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe akafanya nini? Akakata ile minyororo na wakawekwa huru. Salimia mwenzako mwambie, wewe sio mateka wa shetani. You are free. You are not a captive. Wewe sio mateka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi wacha kuniambia, mimi na nilisema hivi hata kule Yordani. Mimi wacha kuniambia ati sijui kukaa, sijui dole, sijui bale. Hiyo ishindwe kwa jina la Yesu, na sina apologize kwa hiyo. Hii mambo ya bale sijui ati bale yetu tunafanyaga hivi. I don't believe in bale, I believe in Christ. Ati lazima nitoe mbuzi ichinjwe ninunuliwe na kondoo. Niĩ ndigũragwo na nyamũ nguũ, ndagũrirwo na thakame ya Kristo na Kristo e muoyo.
Amen.
I will not apologize that, by the way. Sisi hatununuliwi na kitu imekufa. Hiyo naangaliwa hivi na na ile pale imekuja na fujo. Sina fujo wapendwa, I'm speaking the truth. Sisi hatununuliwi kwa kondoo ambaye anachinjwa ati akikufa hiyo unapigwa sijui na tasa, sijui unafanywa nini ili usafishwe. Sisi tumewekwa huru, hatushikwi mateka na mambo ya ukoo.
Amen.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaweza nunuliwa na kitu imekufa, boli wewe na boli no munene.
Enie.
Yeah? Tuliambiwa mahali tulikuwa. Sasa mtu anapigwa na tasa na naambiwa umefanya mtakatifu. Hebu imagine sasa hivi Ogutu apigwe na tasa hapa. Tukaambiwa hata akiweza ingia kwa Nissan, hakuna mtu anaweza mkaribia, hata Taniboy hawezi kubali uingie kwa gari yake kwa sababu ya tasa. Na hiyo ndio uchafu unataka kukaa nayo hapa, ukisema ulinunuliwa na kondoo. Sisi sio wa kondoo, sisi ni wa Kristo na tumewekwa huru.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie sisi hatununuliwi na vitu ambazo zimekufa. Hiyo chain kama iko kwenu kwa familia kwenu, ati ya mwana ndekaga ya mwana nderegagwo okoraga nginya andũ ono kumagetia wakienda ati mpaka rũracio lazima akunde, na anaambiwa utakundaga rugero gatubia, unasema hata hiyo gatubia sitaki, ya mtoto ikataliwi, unakunywa unasema nitameza tu kikundo moja na sitalewa. Hey. Kuna mtu alifanya hivi akaokoka na alikuwa mlevi sana. Na tunajua ile cabinet kama ile unaiona hiyo cabinet iko pale pande ina pale unaiona. Hiyo tunajua kwa ile yetu iko. Aliokoka. Na sasa baada ya kuokoka alikuwa mlevi chakari na alikuwa amewacha pombe kwa nyumba. Akasema naenda kuokoka. Na akaenda. Na alipookoka, siku ya aliokoka akajazwa Roho, akapokea nguvu kubwa sana.
Ya pasta wake ambaye alimwombea wokovu. Akasema namna gani? Kwa jina la Yesu, mambo ya pombe kutoka leo nimewacha. Akasema hata iliyo kwa nyumba ili shetani amini I am strong enough, sitaimwaga, itakaa pale nikiiona naiambia I am saved. Shetani ni nani? Akamwambia guza na uiambie I am saved. Akashika pombe vizuri, akamwambia pombe, I am strong enough, you cannot keep me in temptation. Ninakushika na sitalewa na sitakukunywa. Siku ya kwanza. Siku ya pili akaambia shetani, shetani, jua niliokoka, naweza fungua hii chupa ujue nimepata strong power, nimeokoka, siwezi anguka kwa majaribu. Na kufungua na sitakukunywa, uamini nimeokoka wewe, niko na nguvu za Yesu Kristo, hawezi niweka kwa majaribu na kufunua, na hakuna kitu utanidu. Kaiangalia ya siku ya pili. Siku ya tatu akasema, naweza kufikisha kwa mdomo, uamini sichezewagwi. Akaifikisha kwa mdomo, akaiambia pombe na kuchungulia vizuri, na hata huwezi nifanya, siwezi kubali uniangushe na kuangalia na sitakukunywa, uamini nimeokoka and I am strong. Akaiangalia akafaulu. Siku ya nne, Mkristo wetu aliyejazwa Roho akasema, wewe pombe nilikufunua nikakufikisha kwa kinywa, hata siku hii ya leo naweza kuwekwa kwa mdomo na ningekumeria wĩtĩkie ndĩ strong. Woi, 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 woi. Akakunywa siku hiyo alifaulu, akakunywa akawekwa kwa mdomo, akiangalia pwe, I am strong enough. Siku ya tano akaambia pombe, do you remember me? I am the strongest man. Niliokolewa kwa damu ya Yesu. Nilikuweka kwa ndiro, nikakuguza, nikakukaribisha kwa mdomo, nikakuweka kwa mdomo na hakuna kitu nilifanya. Leo nakuweka kwa mdomo nikumeze na hakuna kitu utafanya. Akaweka kwa mdomo, akakunywa, akameza. He, si huyo ameanguka. Sometimes unapowekwa huru, wacha kurudia dhambi ambazo Kristo alikuondoa, wacha kukamata dhambi ambazo Kristo alikunasua wewe. You are the son. Jana nilikuwa nikifunza kwa Baraka TV. Ukiingia YouTube utapata hiyo TV pale, Baraka TV official. Nilikuwa nikifunza naambia watu ya kwamba we are the sons of kingdom. Tumewekwa huru, tukafanywa watoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme anapokaa katika ufalme, imagine tumefanywa ufalme kwa njia gani? Aidha kwa kuzaliwa, si unafanya mtoto, unakuwa mtoto wa mtu aidha kwa kuzaliwa ama kwa adoption. Sasa umezaliwa kwa damu ya Yesu. Kuna mwingine ananiambia, pastor, nimekaa kwa ulevi miaka mingi, sasa katika uzee wangu naweza zaliwa tena? Na naambia you can be adopted through the blood of Jesus. Kwa maana hata mtu akiwa mkubwa anaweza adoptiwa na kuwa mtoto wa Mungu. Nikamwambia, nikasema hivi jana ya kwamba tunafanya watoto wa kingdom. Unapo imagine saa hii uende mtoto kwa street ambaye anakula chakula za street, anakula chakula ambazo zimechanganyika na takataka, amevaa magodoro na magunia ndizo ambazo ameishi kubeba. Mtu yule ukimchukua, kitu ya kwanza utafanya nini? Avue mavazi ya street. Ya pili, huyo mtu awache kukula chakula za street, aanze kukula chakula za mfalme. Lakini ni maajabu namna gani ukiwa umeletwa katika nyumba ya mfalme alafu utamani kurudi kukula chakula zile uliwacha street. Umenielewa? Nasema hivi, imagine saa hii mfalme akuchukue kupeleke kwa kingdom yake, akwambie zile chakula ulikuwa unakula kwa street, zile mavazi ulikuwa unavaa kwa street, kutoka leo ninataka uache. Alafu sasa wewe unaingia kwa mfalme, unaanza kujificha wakati mfalme hayupo, unakimbia unaomba kikeki na kiugali kile ambacho kiko kwa street. Huyo nani ataumia, ni mfalme ama ni wewe? Na kwa nini sisi ambao tumeokoka kwa damu ya Kristo, Bwana ametutoa kwa chakula zile ambazo ni mbaya, chakula ya masengenyo, chakula ya usherati, chakula ya chuki, ametuleta kwenye chakula chake cha ufalme, lakini tunataka wakati mwingine tunajificha mfalme na tunarudia zile chakula.
Asifiwe Bwana Yesu. Tuko pamoja. Tuliwekwa huru. Ondoka kule kwenye uliondolewa na kwenye ulikuwa umeshikwa mateka, umevuliwa ile mavazi. And by the way, na watu wengine waliniuliza, pastor, unajua generation yetu kuna venye iko, sio kama yenu wazazi. Generation yetu tunasema ya kwamba my dress my choice. Na pastor, it is not the dress which comes, sio mavazi huwa inaleta anointing. Nikamwambia ni kweli, sio suti imebeba anointing, sio nguo hapo inaguza chini imebeba anointing, lakini nitakuchallenge. Mtu anajulikana kwa mavazi yake, yeye ni nani? Kwa mfano, saa hii polisi akipita hapa, kama eda moja tunajua wetu, akivaa nguo za kijeshi, haufai kuambiwa yeye ni mwanajeshi, hata hafai kukwambia ni mwanajeshi. Daktari akikuja hapa, avae kabuti ya white na ile vitu wanavaa hapa, wanaweka kwa hapa kwa wanashuhudia hapa, na apite hapa, hata kuambia yeye ni daktari. Mavazi yanafanya yeye ni nani? Mtu wa pikipiki kama saa hii, nikivaa mavazi ya pikipiki, nivae longi mbili, nivae koti mbili, alafu nivae helmet, nitembee hivyo, haufai kuambia yule ni mtu wa pikipiki. Utajua kwa sababu ya hiyo. Nimeondoka, umejitranslatea. Kwa maana kama kuna kitu tumesubana, kuna station nilikuwa nimeitwa hapa ya TV hapa Nakuru. Tulisubana nao sana wakiniambia it is not about the dressing which attracts the anointed. Nikamwambia even the way you are dressing, it matters a lot. You are the son of kingdom. Uliondolewa katika ile utumwa wa dhambi ya kuvaa vile venye unataka. Imagine saa hii rais aseme nataka kukuja kwa Full Gospel Churches of Kenya. Watu ambao wanamngojea rais wanaweza mgoja hapa na tuminiskirt wapange laini, wapange foleni, na wengine ambao wamerarua mavazi kwa magoti zao wanaweza panga tiwa wadada wenye wako na miniskirt laini ya pande hii na pande wa kushoto, vijana ambao wamevaa wamesaga na wamerarua kwa magoti wapange laini pande hii, mfalme apite katikati na rais. Kunawezekana hivyo? Lakini kwa nini sisi tunamwita Mungu lakini vile tumevaa na vile tunatembea? Ai, achane na hiyo, isifanye nichemke kidogo. Tuachane na hiyo ya mavazi. Hiyo tutapatana na youth mahali. Hiyo si ya wazazi. Bwana asifiwe. Hebu imagine kuwa umeongojea rais hapa, watu wa miniskirt pande hii. Watu vijana tusake. Vijana tusake pande hii. Sasa rais ndiye anapita katikati pale. Hiyo picha iko namna gani? Na kwa nini kwa Mungu we are compromising things na watu hawataki kuambiwa the pure gospel na tunasema tunaenda Sayuni? Mimi nilisema kwa jina la Yesu mpaka siku nitakatoka ulimwengu, I will never compromise the gospel of Christ. Hii injili hii nitaihubiri, wataidharau ni sawa, wataikubali ni sawa, lakini ni vyema nihubirie watu ukweli, kwa maana watu wamekimbia kule ambako wanataka kuchekeshwa, wanataka vituko na sarakasi kama ile niliwaambia hapa ati sasa nakuja napiga makofi pepo, naipiga makofi mbili, naiambia sijui ati umeenda, mko wangapi? Mko wangapi? Pa one, mko wangapi? Kwa jina la Yesu, pa ya pili. Alafu nazuza mumeenda, zinasema tumeenda. Sasa mimi naulizaga hizi nasema tumeenda, zinaongea zikiwa wapi? Hizo sarakasi zishindwe kwa jina la Yesu. Ameniweka huru kweli. Bwana asifiwe sana. Sisi tuliwekwa huru. Wacha kuambiwa ati kwenye kumewekwa uchawi ndiposa haunawiri. Wacha kuambiwa uziwe maji ndio ipeleke kwa biashara ifaulu. Hemo dojoi, na sitasema ni wa wapi, kule ambako nilikuwa. Huyo mtu alihangaishwa na mchungaji. Akaambiwa na mchungaji, hii mlango yako haioni customer kwa maana imeangalia east. Badilisha mlango iangalie west. Sasa imagine mzee mzima anafunga mlango upande wa right, anaanza kupasua ukuta upande wa west. Sasa anabomoa ukuta, alafu anaambiwa hawaoni hiyo kazi vizuri kwa maana ni simiti, weka tile. Ni nyumba ya kukomboa ya mtu. Weka tile. Anaweka tiles katika duka ya mtu. Alafu anaambiwa sasa tunauza chumvi shilingi 50,000, enda uze mali yako. Kujia chumvi before ufungue kazi, una make sure umeweka chumvi kwa maji, kisha unamitia mitia kwa kazi, it attract customer. Sisi tumewekwa huru. Hatuhitaji vifagio ati tuende tukafagie mapepo. Hatuhitaji chumvi ati tuweze kulinda kazi yetu. We need the blood of Jesus Christ ambayo inaweka watu huru. Nimeshajua kweli Nimewekwa huru. Ndivyo neno limesema.
Amen. Yeah.
Mtu wa kamera kuja hapa. The hammer breaks the chain. Hiyo si nimemaliza. Ya pili, the hammer it builds. It builds. That is a nail. Hii ni msumari. Na msumari hii iko straight ndio iweze kuingia kwa mbao. Si ni kweli? Unahitajikana kuwa straight uingie katika your destiny ambayo unatamanigi. Ndenda ukonyole msumari huyo hali ya chana nyundo. Ifanye iwe isiwe straight. Maybe uende uiharibu isikuwe straight. Harakisha. It builds the hammer it. Tumetoka kwa kubreak. Unaona nimekwambia kwamba usiende kuzuia ifagio. Sisi katika huo utumwa tuliondoka. Imagine kanisa iko na hiyo sarakasi na kwa wachawi kunakaa namna gani? Kama hizo ni kanisa watu wanaambiwa vifagio, vitambaa, chumvi, na kwa wachawi kuko namna gani? Now I want to imagine somebody who is not straight in church, in the Full Gospel Churches of Kenya. Mtu ambaye maisha yake si straight. Anapiga kona, anapotea elder, anapiga kona, anaepuka mtendakazi ama anaepuka hata kama domo nikipita na hapo karibu na kazi yako napiga kona usinione nikiwa na mtu naficha mahali usinione, napiga kona napitia ile asili kitu nene straight namna hii. Sasa hebu imagine mtu kama huyu, hata wewe toa hiyo kitu niliniletea, huyu ndiye aliniletea hii. Huyu tuna discuss hii naye kile ambacho nitahubiri before nikuje rafiki yangu. Sasa hii ni bao. Hii ni destiny, si ni sawa sawa? Hii ni destiny. Na hii destiny, na sijui kama hii kamera inaona ili hata wale wako huko wafikiwe na habari. Mwangi tutaingia hali. Sasa hii ni destiny. Ni Mwangi ama ni John? Sasa hii ni destiny, si ni sawa sawa? Hii ni biashara. Hii ni hatima ambayo unataka, si ni kweli? Na huyu sasa ni wewe, na unahitaji kuingia katika your destiny, na uko namna hii, hauyuko maisha straight. Hata ukiwa na sasa nataka upige hii kitu bwana mpaka ingie hapa ndani. Mimi nikushikie unigonge. Eke hapa, huwezi pasua hii. Unaoga tu polepole tu. Angalia, huyu mtu hata akipigiliwa mwenyewe, hata akisukumuliwa, haki ya Ngai. Huyu fundi huyu hawezi. Kuna watu wameishi kuambia Mungu, kwa nini mimi huishi kukuita na unisikii? Mimi nitakwambia enda angalia njia zako. Pastor, kwa nini nafunga na mambo haifanyiki? Kitu ya kwanza, enda angalia njia zako. Njia sio dhambi tu zile za uasi, sio za usherati. Dhambi ni mpaka zile wale watu umechukia ambao wamefanya usiende straight hao. Umeishi kubeba watu mpaka maisha yako sio straight. Sasa mimi kama unaniambia pastor najaribu kuomba mambo ifanyiki, nitakwambia enda angalia wale hujasamehe kwanza before uende katika mlima wa Bwana ukaombe. Sasa nataka uende na hii. Upigilie msumari huu ambaye ni straight. Pigilia, hata utapigilia tu hapo chini. Ukiwa hapa tu usipasue hii. Pigilia msumari huu. Ingia. Si huyu kuna watu wawili. Kuna mtu ambaye ni straight. Sawa sawa. Kuna mtu ambaye ni straight katika maisha, na huyo akiomba mtu mtakatifu, unakuta mambo yake inafanya nini? Inaingiana vizuri. Mtu yule alikuwa akiambia Mungu nibarikie biashara. Unakuta dada fulani mumeishi naye katika maombi, lakini biashara yake ndio iko na customer wengi. Hata akienda shirika anakuta customer wamemngojea kwenye mlango wa duka yake. Customer wamemngojea, wanasema hatuwezi enda mahali kwingine. Unakuta mtu yule akifungua kazi, ile kazi inanawiri sana kwa haraka. Na ukikuta mtu yule hata akiweza kuandika barua ya kuingia kazi, inaingia straight direct, anachukuliwa kwa maana ni mtu straight. Siasifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Piga hii msumari kabisa.
Sasa nakuja pole pole. Ukiharibu hiyo hakuna kingine. Piga kabisa. Kiugo kĩa Ngai ũguo nĩ gĩtũmaga mũndũ anyite wega. Sawa, fikisha hapo. Kuna mtu ambaye amefanya nini? Ameingia vizuri. Nimekutranslatea hiyo ni positive way. Sasa nataka kuitranslate in a negative way. Pengine shetani alikuingiza mahali ambapo hapafai. Alikuingiza kwa chuki. Alikuingiza kwa hata dini zingine ambazo wewe na uko tu full gospel. Lakini kuna madhabahu ambayo imekufunga sana. Unaambiwa kwenu kuna uchawi. Umeishi kupeleka kuku kwa waganga. Najua wachawi. Mchawi anakosa, mtu anakosa tu kazi area fulani. Anasema mimi nitaanza kazi ya uchawi. Anakuja anaandika poster pale, daktari kutoka Kitui na kona hapa tu Gema for example. Anajua sasa nini misete kuku. Anajua kuna dada fulani alikuja kwangu, huyo atajua ajui. Namwambia mababu wanasema ili kutumisha hiyo kuku leta kuku nyeusi, na ni kuku amemiss kwake kukula. Si ati ni mchawi professional, ni mchawi ameanza biashara ya uchawi, anasema mababu wanasema ili kuimarisha ile dawa nilikupatia, leta kuku wawili nyeusi. Na ni kuku anamisha kwa wageni kesho, na anajua hana kuku ya kukula kesho na wageni, anajua atapigia Ogutu alete kuku ili ameteni ile kitu ambayo walianzia na yeye. Sasa mchawi anaanza kukuitisha kuku. Toka huko. Kwa dhambi, toka huko. Na ili ng'olewe kwa dhambi pia unahitaji nyundo ambalo ni neno la Kristo. The word of God is a hammer. Unahitaji Mungu akukamate. Sawa sawa. Akikukamata sasa, wewe mwenyewe ulitumia nguvu kupiga hii hapa, nataka utumie hiyo nguvu yako tu kuitoa hapa. Huyu ananizaa pastor nikia juragia. Wekelea hapa waone. Hiyo mambo nafanya hapo chini waone, wekelea hapa waone. Hiyo nguvu ulitumia. Kuna kitu huyu hajafanya. Si ni kweli? Si mjenzi. Musioka. Kuna kitu huyu hafanyi. Mweleze wewe ni fundi wetu. Weke nini? Hata kama tumekuhubiria neno, unahitaji Kristo vizuri na wokovu, utoke huko. Wewe enda fanya venye umeambiwa. Na unamweje ujue unanichelewesha wakati wangu. Tafuta kitu venye utafanya uwekelee hapo. Mahali ambapo ulipigiliwa na ile dhambi unastruggle kutoka unashindwa, hautatoka tu kwa mhubiri kuhubiri, utatoka kwa kukubali damu ya Kristo ikuokoe na Kristo akuwe supporter. Umkubali Kristo vizuri kama hujaokoka, akung'oe kwa ile dhambi ambayo una struggle nayo. Kwa maana bila Kristo hata kuwe na neno na ambayo linahubiriwa na ukatae kumpokea Kristo, neno tu litakuwa linarembesha masikio na litakuwa linakukamata. Lakini sasa unaona ameendea neno, ameendea Kristo mwenyewe awe msaidizi. Sasa Mungu ni mwenye neno. Now you need to accept Christ as your savior, awe msaidizi wako ndio ng'oke virahisi. Sasa ukikosa ku apply Yesu kwa maisha yako vizuri, sasa huyu sijui atasaidiwa na nani. Dongo, umekula ugali miaka mingi, kuja saidia huyu. Nimempea neno, ako na Yesu lakini hataki kutoka kwa dhambi. Nimewapea neno, nimewapea Yesu. Na hivi ndivyo kanisa kuna kaa. Unapewa neno, unapewa Yesu, lakini hutaki kutoka kwa dhambi. Lakini kupitia uwezo wa Kristo, ukishikwa na neno, umkubali Kristo, unatoka kwa dhambi bila hii. Mr. Dongo toa vizuri. Ametoka vizuri kwa sababu gani? Amepokea support ya Kristo, amempokea Kristo, akakubali Kristo awe supporter wa maisha yake, na Kristo akamsupport akatoka vizuri bila kustruggle. Kama hutaki kustruggle, usisikie neno tu, mkubali Kristo awe supporter hata baada ya kusikia neno, na katika ile dhambi utatoka biharaka.
Kwa maana neno la Mungu ni kama nyundo, inang'oa hata wale ambao wamewekwa mahali ambapo hapafai. Haijalishi kama ni shosho yako alikupeleka mahali, haijalishi kama ni nani alikuweka mahali, haijalishi ni njia gani ilionyeshwa ya shortcut, lakini ukimkubali Kristo awe supporter, atakung'oa kutoka pale. Mwathani arogocwo.
Amen.
Si tuko pamoja wapendwa?
Yeah.
Sio neno tu unahitaji peke yake. Kwa maana unaweza pokea neno, na ndiposa hata kitabu cha Revelation huwa mara mingi namalizia na aliye na masikio asikie. Ni kumaanisha kwamba kuna wale wasikia neno lakini hawakubali Kristo afanye kazi na neno hilo. Wataka kusema kathangani ya kiuma huko iwe kioo kiu. Neno huwa liandaliwa kwa sababu ambaye hayuko, linaandaliwa kwa sababu ambao wako hapa. Usiwe mtu wa kuconvert neno kwa watu wengine, itranslate kwako wewe. Ujue ni nini ambacho mimi kama Pastor Ogutu kimenifunga, na kubali Kristo aning'oe kutoka kwa ile dhambi, na kubali Kristo aning'oe kutoka kwa ile magonjwa, na kubali Kristo aning'oe kutoka kwa roho ya madeni. Translate directly to you. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa maana watu kile ambacho kinafanya kazi na neno la Bwana likose kufanya kazi ndani yao ni kuidirect neno. Anasema ni ya mtu fulani. Hakuna neno linakuwa ya mtu fulani. Mpishi anapopika chakula anajuanga anapikia watu 50. Leo hesabu ilifanywa na Mungu, akajua ni watu kama mfano, kwa mfano akajua ya kwamba Jerusalem kutakuwa na watu 200, na andaa mtumishi apikie watu 200 chakula na wakule watosheke. Kubali neno likufanyia kazi wapendwa. Na ndiposa na struggle kufunza kanisa neno la Kristo lieleweke vizuri. Nimebakisha dakika 10 nimalizie neno hii ya mwisho. Tutakaa nawe hapa. Usijali rafiki yangu. Nimesema it breaks, si ni kweli? Na nikakuonyesha vile ilikuwa inajenga, ilijenga vizuri sana. Inajenga, najua nyundo inatumika kujenga. Unakuta sasa mtu anapopokea neno, neno hili ndiyo nyundo, linakujenga kiroho. Hata watu wakikuharibu unasema ya kwamba mimi nimejengwa na neno, siwezi haribika. Kuna watu mtu kwa sababu ameharibiwa, ameambiwa vibaya, sasa mpaka kwaya hata imba tena kwa maana alisema vibaya. Wacha kusema vibaya, kubali neno la Bwana likujenge ndani yako na utaharibika. Bwana amejenga kanisa mahali ambapo ni strong, hata milango ya kuzimu haiwezi bomoa. Usikubali kipawa ambacho uko nacho kiharibiwe na mtu mwingine. Usikubali huduma ambayo iko ndani yako sasa ikose kutumikia Mungu kwa sababu ulisemwa. Mimi nakumbuka nilipoanza kuhubiri, nilikuwa kwanza kuokoka kwa boma yetu, boma ya watu 6, baba, mama plus dada zetu watatu na mimi. Mimi nilikuwa kwanza kuokoka, sikulelewa kanisa hata Sunday school sikuenda. Lakini ile kilifanya kanisa nyumba yetu ikose kwenda kwa wokovu, hata kama sitakai kutoa mfano huo sana, ni kwamba babu yetu aliishi kupika chang'aa akiwa na shosho, na waka introduce my mother. My mother alikuwa anaipikia kwa nyumba, anaiuzia kwa nyumba kama club. Nyumba yetu ilikuwa ni paa kwa miaka mizuri, miaka 10 mizuri. Na sasa ile boma ilikuwa inajulikana muji, boma ya hii mnasema pale bali Ogutu ni watu wale. Mr. Kacharia anaweza kuambia watu wa kwao walikuwa wanatoka Kandutura wanateremka kukunywa pombe kwetu. Ule Kacharia simama fanyie watu hivi. Najua watu wanashangaa, huyu alikuwa my boss one day. Tunashukuru sana. Na hiyo ukimuuliza watu wa kwao walikuwa wanatoka ng'ambo ya kwao, wanateremka kwa kina Ogutu kukunywa pombe, kwa maana kulikuwa kumepandwa madhabahu ya pombe na ilikuwa inajulikana Maogutu wote ni walevi, kwa maana babu yao ambaye ni Ogutu alikuwa mlevi. Nikasema mimi hii nyororo sitaifuata, I don't going to follow this chain, nitaibreak kwa jina la Yesu. Na nikasema baada ya mimi kuokoka, Ogutu ambao wote ni walevi, I will preach the word of God to them, wabadilike, na ambao watazaliwa wafanyiwe dhabihu ya kukombolewa kwa hiyo madhabahu ya kina Guka. Mimi ya Bwana nitisha ati Guka alisema nini, mimi hiyo sitaki kujua. Hiyo mimi sitaki kujua. Ati Ogutu ni mlevi, mimi sijawahi kunywa pombe hata kuikaribia. Wacha hivyo, ilikuwa inauziwa kwa nyumba. Kwa maana nilikubali Kristo anishikamanishe. Hii mambo ya kujishikamanisha ati kina shosho walisema, achana nayo. Mkubali Kristo akung'oe huko kwa hiyo dhambi ya kina shosho. Si kusema ati shosho alikufa na kansa, kwa maana umeona umeanza dalili ya kansa ati wewe utakufa na kansa. Hapana, sisi tumeng'olewa kutoka kwa hiyo chain ya magonjwa za kijamii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimetoa mfano huo kukuonyesha ya kwamba ukimkubali Mungu akung'oe kule utasaidia watu wengi sana. Mimi baada ya kuokoka Nilikaa more than 7 years nikiombea familia yetu iokoke. Na mama anamwambia okoke, anasema ataokoka siku ya Kristo ikifika. Nakumbuka siku moja nikiwa pande za Nakuru, alipiga simu akasema, mchungaji, mimi nimeona vile Mungu amekufanya ukawa mchungaji katika boma hii, nataka kuokoka. Aliita pastor, yeye na sister yangu ambaye amenifuata wakaokoka the same day, na mwaka huo huo sister yule ambaye ni third born akaokoka pia naye the same year, na ambaye ni last born akaokoka the same year. Nikapata wokovu ya watu wanne kwa boma moja, na yeye mzee nilimwambia nakukujia hata wewe very soon. Mzee kile ambacho ni mzuri, anajua pombe hatupendi na anakunywa kidogo. Sasa akisikia tena nyumbani namkuta akiwa fresh sana. Nilimwambia utashika dawa ile siku nitapea off ya mwezi mzima nikae na wewe hapa. Hiyo itakuwa ni mnaitaka je ile wale wanakaa kidogo. Uitaka wote? Yeah? Rehab, one rehab. Sasa nikwambia nikikuja off ujue itakuwa ni rehab yako, maana unakunywa ukisikia nakuja, lakini nimesikia nikichomoka unakunywa. Sasa aliniambia nini kuhonoka ugutu nikotika joy. Sasa nasema iko shida hii. Hubiria watu wengine kwenu. Usiseme ni wewe tu umeokoka kwenyu ni kubaya. Wewe ndio pengine hujawahubiria, haujatuma nyundo ifanye kazi ya kubomoa, ibomoe madhabahu ambazo ziko kwenu. Tuma neno la Kristo likabomoe madhabahu, kama ni madhabahu za ulevi na usherati na watu wengine kufanya mambo ambayo haistahili katika familia yenu. Kubali nyundo ambalo ni neno lifanye kazi ya kubomoa madhabahu hayo. Nimalizie na kusema ya kwamba nyundo tumeona it builds, it breaks and then finally it shapes. Nyundo inafanya nini? Ina shape. Hiyo ya kubuild, ya kubreak niliwaambia ni John 8:32. Nimesema leo nitakimbia, sitaweza kuimaliza yote. Romans chapter number 10 and verse 17. Hiyo ni ya kwamba the hammer that builds, the hammer. Tusome tu hiyo, tukusoma tu Romans chapter number 10 and verse 17. It used in construction and building our faith. We were built by hearing the word of God through the faith. Tusome Romans chapter number 10 and verse 17.
Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia,
Inasemaje? Imani. Imani chanzo chake ni kulisikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hebu mnasikia? Kusikia huja kwa neno, nipatie neno. Kusikia huja kwa neno. Hilo neno la Kristo likikuja ndani yako linakujenga, na linapokujenga ni kumaanisha kwamba it builds you. Mtu ambaye alikuwa ni mdhaifu kiroho anajengwa kiroho na neno. Saa hii nikiambia mtu atengeneze hii sanduku yetu ya kutoa madhabahu imejengwa na ikapigiliwa tumisumari tuboro ambapo tuko kona kona na ikashika imara, hata ukitingiza haiwezi bomoka, kwa maana imefanya nini? Imejengwa. So wakati umejengwa na neno la Kristo, hata ukitingizwa na mambo ya familia, mambo ya mwili wako, mambo ya ukoo wenu, hautang'oka na hautabomoka, kwa maana umepigiliwa na neno la Kristo likakujenga. Jengwa na neno la Bwana liwache kukuondoa kwenye madhabahu ya Kristo. Situkubali kujengwa, wapendwa. Do you know why tunakuja Sunday service? Gari inapelekwa service ikajengwe. Iliitwa Sunday service ili kuja service kujengwa kiroho. Sasa ujue leo uko katika garage ya kiroho. Utengenezwe, ukazwe zile bolti zinakazuka ili ushike vizuri, na unakazwa na nini? Mahali kama msumari kalikuwa kanachomoka, unafanya nini? Kuna mahali pengine utasikia mhubiri amehubiri, lakini kama mimi alikuwa ananikata. Sio kukata, unakatwa, ni nyundo imepatana na wewe, inakaza ile spring ambayo inakaza ile msumari ambayo ilikuwa imelegea ili ushike imara. Kwa hivyo neno la Bwana lina build, na nikasema ya kwamba finally it shapes. Kwa mfano ukisoma kitabu cha hii ya kushape, ukisoma kitabu ambacho ni cha Philip 1 verse 6, utasoma hiyo, utasoma uandike hii Philip 1 verse 6. Iwe inasema ya kwamba and so I am sure that God who began his good work in you will carry it on until it is finished. Alianza kazi njema kwako, lazima ataikamilisha. Iko wapi ile msumari nyingine rafiki yangu? Iko hapa. Huyu ambaye ameharibika, jua ya kwamba sio mwisho wako. Hata kama kuna mambo imeenda kombo kwa maisha yako, sio mwisho wako. The word of God, it normally shape. Now, huyu ni mtu anaitwa Ogutu, ameharibika.
Sasa kuna kitu kinaweza mtengeneza awe sawa. Ni nini? Sasa nataka uweke shape hiyo msumari iwe straight. Fanya haraka tumalize.
Neno na usikie, mtu akichekwa lazima apige kelele. Si mnasikia? Mtu akichekwa ni sababu lazima utasikia kelele bado. Na hadi ananung'unika muhunjia wake makundema kiutemwo natemwo. Wewe piga kelele lakini ujue ni shape unawekwa. Sasa baada ya kuwekwa shape, si unafanya nini? Unakuwa straight. Kubali neno la Mungu likuweke mahali kuwe straight katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna mambo imeenda mrama kwa biashara, hata kama biashara yako ilifanywa foundation na watu ambao hawafai, kubali neno la Bwana liwe foundation kwako.
Bwana asifiwe sana. Kubali neno la Bwana likuweke laini mahali ambapo umeenda kombo katika
Katika jina la Yesu Kristo.
Mama Mary, tumpigie makofi mazuri, ni mazuri mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Thank you very much mtumishi, kwa sababu ya neno nzuri kwamba we must be straight. Bwana asifiwe sana. We must be shaped. Bwana asifiwe. Na nogo hivyo ndivyo hata ujenzi iko. Lazima usikie mtu akiundwa, si ndio hiyo? Kwa hivyo.